Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu waandishi, tupo hapa leo kwa sababu taasisi inapokumbana na tuhuma ama shutuma, si vyema kuzikalia kimya, kwa sababu kunachafukwa sura ya taasisi nje ya watu ambao tunafanya nao kazi, nje ya wanafunzi ambao tunafanya nao kazi, nje hata ya taasisi tofauti tofauti. Kama ambavyo mnakumbuka, tulifanya mkutano wa vyombo vya habari juu ya kifo cha dada yetu Akwilina. Lakini baadaye tarehe 3 mwezi wa 3 taasisi Jumuiya ya Wanafunzi Vyuo Vikuu TAHLISO ilikuja mbele ya waandishi wa habari Dodoma ikitoa taarifa yake, lakini ndani ya taarifa yake ikionyesha dhahiri moja kwa moja kuishambulia taasisi ya Mtandao wa Wanafunzi Tanzania kwa taarifa yake iliyotoa kuhusu kutetea na kuhusu Mheshimiwa Mwigulu kujiuzuru. TAHLISO alikuja akaanza kuishambulia taasisi hii kwamba haina mamlaka ya kuzungumzia masuala ya wanafunzi. Sasa tuko hapa mbele kujibu hili na pia kutoa ufafanuzi ambao ni muhimu wa jamii fahamu, ni muhimu pia hata TAHLISO wafahamu kama walikuwa hawajafahamu. Ndugu waandishi wa habari, taasisi hii Mtandao wa Wanafunzi Tanzania ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyopata usajili wake tarehe 23 mwezi wa 10 2001. Lengo kubwa likiwa ni kutetea maslahi ya wanafunzi na wajibu wa wanafunzi kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Ndugu waandishi wa habari, sisi tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana na taasisi zote za serikali. Tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana na Wizara ya Elimu. Tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana na Bodi ya Mikopo. Tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana na taasisi zingine kama TCU kipindi cha udahili. Tumekuwa tukishirikiana na taasisi kubwa kuhusu masuala ya wanafunzi. Tumekuwa tukitetea masuala ya wanafunzi. Sasa tunajiuliza maswali kwamba mamlaka hayo TAHLISO waliopewa wamepewa na nani kuiambia kwamba Mtandao wa Wanafunzi Tanzania hautakiwi kuzungumzia masuala ya wanafunzi. Pia Mtandao wa Wanafunzi Tanzania tumekuwa tukifanya kazi kushirikiana na bodi na wizara kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi, lakini TAHLISO imekuja moja kwa moja kuishutumu Mtandao wa Wanafunzi kwamba haina mamlaka hiyo ya kuzungumzia masuala ya wanafunzi. Ni sisi ndio ambao tulikuwa mbele kupambana kuhusu bodi ya mikopo, kuhusu mikopo ya wanafunzi. Ni sisi ndio tuliokuwa mbele kupambana kuhusu udahili ulipokuwa unaleta utata. Ni sisi ndio ambao tuliwatetea wanafunzi ambao wanafunzi 300 ambao walikuwa hawatakiwi kudahiliwa, wanafunzi wa Mweka. Na tumekuwa tukishirikiana na wizara, Mheshimiwa Ndalichako, tumekuwa tukishirikiana na naibu katibu Wizara ya Elimu Mheshimiwa Ave Maria, tumekuwa tukishirikiana na naibu waziri wa elimu Mheshimiwa Ole Nasha. Sasa leo TAHLISO nakuja mbele kusema kwamba TSNP waliozungumza kuhusu Mwigulu ajiuzuru hawana hayo mamlaka na hawana mamlaka ya kusemea wanafunzi. TSNP ni taasisi iliyosajiliwa, ni civil society, ni non-government organization, sio taasisi ya kiserikali, ni taasisi ambayo tumesajiliwa. TAHLISO ambao ni TAHLISO wanaojiita wenyewe wanatetea wanafunzi, ni jumuiya ya wanafunzi vyuo vikuu ambayo ina jukumu pia la kuangalia maslahi na utetezi wa wanafunzi elimu ya juu. Lakini cha kushangaza, TAHLISO hii ambayo inakuja kutushutumu na imetushutumu kwamba sisi tunatumika kisiasa. Sasa tunataka tujibu TAHLISO, tunataka tuiambie TAHLISO shutuma hizi ambazo tunapewa sisi kwa watu, tunapewa sisi kwa vyombo vya habari, tunapewa sisi kwa jamii, tunataka tuiambie TAHLISO kwamba sisi tumekuwa mbele kusimamia agenda za wanafunzi. TSNP ni non-partisan organization, sio taasisi ya chama cha siasa, sio taasisi inayoongozwa na viongozi wa vyama vya siasa, haiongozwi na chama chochote, haiongozwi na taasisi yoyote, ni taasisi inayojitegemea. Na ndio maana mara zote tumekuwa mbele kusimamia agenda za wanafunzi tu.
Tujiulize swali. Tulizungumza kuhusu baada ya tukio la dada yetu Akwilina kupigwa risasi, tukasema Mheshimiwa Waziri Mwigulu ajiuzuru. Kwa kawaida tu kitendo cha dada yetu Akwilina kupigwa risasi, huwezi kuja mbele kusema hakuna taasisi iliyopaswa kuzungumzia, ni sisi ndio tulipaswa kuzungumzia, kwa sababu sisi tuna mamlaka aina mbili. Moja, ile ni haki, ni haki ya mtu kuishi. Mtu anapopokonywa haki yake kuishi, kila mtu anatakiwa, kila mtu ana jukumu la kukemea, kila mtu ana jukumu la kusemea, kila mtu ana jukumu la kulaani. TSNP kama uhai wa mtu, uhai wa binadamu, tulilaani hili swala. Kama mtandao wa kutetea wanafunzi Tanzania tulitoka na kulaani hili swala, kwa sababu marehemu Akwilina alikuwa ni mwanafunzi na sisi mtandao wa wanafunzi Tanzania tupo kutetea wanafunzi. Ila TAHLISO hatujui hayo mamlaka, hatujui huo ujasiri waliutoa wapi kuja kusema kwamba waliosema Mwigulu ajiuzuru wanatumika kisiasa, waliosema kusemea wanafunzi hawana hayo mamlaka ya kusemea wanafunzi. Tunataka tuulize kitu kimoja. Kama TAHLISO imekuwa ikitetea maslahi ya wanafunzi, ni lini ilitetea maslahi ya wanafunzi mpaka kuja kuishambulia TSNP kwamba haina mamlaka kusemea wanafunzi, ikiwa TSNP ni taasisi iliyosajiliwa, TSNP ni taasisi kihalali inayofanya kazi kihalali? Wenyewe wanapata mamlaka wapi kuja kusema kwamba waliowasemea wanafunzi hawana hayo mamlaka ya kuwasemea wanafunzi? Wanapata wapi hayo mamlaka? Kwa hiyo tumekuja mbele kuweka haya wazi na kuliweka hili wazi, kwa sababu matatizo yote ya wanafunzi, taasisi ambayo imekuwa mbele ikisemea ni mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP. Kuhusu udahili ni sisi ndio tulizungumza. Kuhusu mikopo ni sisi tuliozungumza. Kuhusu wanafunzi wa CBE walionyimwa award verification number ni sisi ndio tuliozungumza. Na tulishirikiana naibu katibu wa Wizara ya Elimu Dr. Ave Maria Semakafu kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wanapata AVN, wanafunzi wa Mweka waliofukuzwa ni sisi ndio tuliozungumza. Sasa TAHLISO walikuwa wapi muda wote? Na muda wote wamekuwa wapi? Na kwa nini waje kuzungumza juzi kuishambulia taasisi ambayo ipo kihalali, inayofanya kihalali kutetea wanafunzi? Wamepata wapi ujasiri kusemea serikali, kusemea wizara badala ya kusemea matatizo ya wanafunzi?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.